Uongozi wa kijeshi nchini Guinea umewazuia wanachama wake kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao ambao utakuwa ni ishara ya kurejea kwa utawala wa kiraia katika nchi hiyo ya magharibi ya Afrika. Haya yanajiri wakati jeshi la nchi hiyo lilitangaza Jumatatu hati ya mpito ambayo ilimthibitisha kiongozi wa jeshi Kanali Mamady Doumbouya kuwa rais kufuatia mapinduzi ya mapema mwezi huu. Hati hiyo pia inaangazia serikali inayoongozwa na waziri mkuu raia na baraza la kitaifa la mpito ambalo litatumika kuwa bunge kwa muda hadi uchaguzi utakapoitishwa. Hadi sasa kundi la wanajeshi waliotoa madaraka ya nchi hiyo huko Ugini kupitia mapinduzi limepinga mashinikizo ya kimataifa yanayotaka kuachiliwa huru rais wa zamani wa nchi hiyo aliyeshikiliwa kizuizini Alpha Conde na kurejeshwa kwa utawala wa raia. Kanali Mamady Doumbouya ambaye alitoa madaraka nchini Guinea mnamo Septemba tarehe 5 hivi karibuni aliuambia ujumbe wa viongozi wa Afrika Magharibi kwamba hababaishwi na vikwazo vipya vilivyowekwa na jumuiya ya kikanda ya ECOWAS ili kushinikiza mabadiliko ya haraka ya utawala wa kikatiba. Mapinduzi ya kijeshi nchini Guinea yameendelea kulaaniwa kieneo na kimataifa huku kukitolewa miito ya kuachiliwa huru Rais Alpha Conde anayeshikiliwa kizuizini na wanajeshi waliofanya mapinduzi. Mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS uliofanyika hivi karibuni ulichukua hatua ya kuwawekea vikwazo viongozi wa mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa nchini Guinea. Kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema wafanyakazi wa mashirika ya misaada waliwanyanyasa kingono wanawake wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema amesikitishwa na madai hayo yaliyofanywa kati ya mwaka 2018 na 2020 na ameomba radhi.
The first thing I want to say is to the victims and survivors of the sexual exploitation and abuse described in the Commission's report. I'm sorry. I'm sorry for what was done to you by people who were employed by WHO to serve and protect you. I'm sorry for the ongoing suffering that these events must cause. I'm sorry that you have had to relieve them in talking to the Commission about your experiences. Thank you for your courage in doing so. What happened to you should never happen to anyone. It is inexcusable.
Unyanyasaji huo haukufanywa tu na mashirika ya Umoja wa Mataifa kama vile WHO, la kuwahudumia watoto UNICEF na la wahamiaji IOM, lakini pia mashirika ya misaada kama vile Oxfam, Madaktari Wasio na Mipaka, World Vision na Alima. Mmoja wa waathiriwa, mwanamke ambaye alikuwa mfagiaji katika kituo cha huduma ya wagonjwa wa Ebola mjini Butembo, amesema alilazimishwa kufanya mapenzi na mfanyakazi wa shirika la WHO kabla ya kupewa ajira hiyo. Mkuu wa shirika la WHO amesema watu wanne wamefukuzwa kazi na wawili kuachishwa kazi kwa muda kama matokeo mwanzo ya kashfa hiyo, lakini hakuwataja majina. Wiki iliyopita Ujerumani, Ufaransa na nchi nyingine kadhaa za Ulaya zilimteua tena Tedros kwa muhula wa pili kuwa kiongozi wa shirika la WHO. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.